Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekujia na title isemayo kazi ya mtumishi wa Mungu ni gani? Tunajua fika kwamba watumishi ni wengi duniani na 100% wanafanya kinachoitwa kazi ya Mungu, lakini ambayo haina matokeo. Nasi tunajua fika kwamba baba zetu walihubiri Injili, tuliyaona matokeo, wengine walifariki wakiwa na kishindo kikubwa, ila waliongea kwa kazi ambayo Kristo alikuja na kuiacha duniani, ambayo ilikuwa ni kukitafuta kilichopotea. Na Injili sio kuwafariji watu, Injili sio kupiga historia ya nani alipita, nini kafanya. Injili ni wewe unafanya nini kwa ajili ya kumsaidia nani. Sasa leo kuna kitu ambacho kinaitwa mamlaka, idha serikali ama mamlaka fulani ambayo wanajiita kwamba ni wakubwa, ambao inaonekana dhahiri ya kwamba ukiwashauri ni kama unaongea watu. Ila niliwahi ongea kwenye klipu kadha wa kadha ya kwamba Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho watu wameongea maisha ya watu wengine. Na kibaya cha duniani kwetu hapa, watu wanatamani kuongelewa, ila kwa matendo mema, ili hali wao ni wabaya. Mtu anaweza kuwa ni mlevi, anataka umsapoti. Mtu anaweza kuwa ni mzinzi, anataka umsapoti. Lakini mimi najua ingekuwa kwamba ni kwa kusapotiana, basi Yesu asingelikuwa na kazi ya kuja, sababu imeandikwa alikuja kutafuta mwenye dhambi. Sasa basi, najua wahubiri wengi mnajua kwamba injili ina athari. Ndio maana kwa 100% mnaamua kuogopa kuongea yanayotakiwa kuongelewa na mnakaa kupigia watu story. Musa kavuka bahari ya Shamu, sasa wao wanavuka bahari gani? Sijui Elizabeth alifanya hivi na vile, sasa wewe ulifanya nini? Kwa kikubwa ni wewe kujua nini kinachokufaa kutenda nani kwa wakati gani. Injili ina hatari pale ambapo ukiwa unaongea mambo ambayo yanaendelea kwa wakati huo. Na ndio maana wahubiri wengi tunajua kuongea mambo yanayoendelea kwamba ni athari, ndio maana tunakimbilia kupiga story. Ila mimi nataka kukwambia kazi ya mtumishi wa Mungu ni kujaribu kuiokoa nchi, mtu ama jamii dhidi ya hatari ambayo inaweza ikatokea na ambayo inaweza ikasababishwa na dhambi. Kwa hiyo tuko duniani ni kwa ajili ya kukosoana. Tuko duniani ni kwa ajili ya kusaidiana. Pale ambapo mwenzako amekwama, jaribu kumnyosha. Heri mtu afe, isemekane kwamba japo aliambiwa kidogo. Aliambiwa tu mahali fulani. Kwenye Isaya sura yake ya 35 na mstari wake wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia, na hiyo itaitwa ni njia ya utakatifu. Wasio haki hawatapita katika njia hiyo, bali ni njia ya wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ni kweli kuna hatari, ni kweli kuna namna fulani ambayo maisha yanaonekana kwamba hatuwezi tukavuka salama kwa kuzungumza watu wengine, lakini maandiko yanasema baba zetu waliuawa, walipigwa kwa mapanga kwa ajili ya kushauri serikali. Yohana Mbatizaji akamwendea Herode akamwambia, si vema kuoa mke wa ndugu yako, na ikawa sababu ya kumpelekea Yohana auawe. Kwa hiyo wote walizungumza watu, wote walizungumza watu, sababu ni kitu ambacho akieleweki. Afanye makosa mtu alafu izungumziwe nyama, yaani mtu awatese wengine alafu tukae tunazungumzia nyama ndio imewatesa wengine. Ah, hiyo sio injili, hiyo sio injili, mtu wa Mungu, hiyo sio injili. Na siku zote tunaposema kwamba tunahubiri injili, tujaribu kwanza kuangalia waliohubiri injili kabla yetu walihubiri nini. Kuna watu, wewe ukijiita mwinjilisti, ukijiita mchungaji, kuna watu waliochunga makanisa, unawakuta kina Yohana walikuwa ni maaskofu, ila Yohana alipitia mangapi? Alipigwa, akakaangwa kwenye chupa ya mafuta, lakini akaja pia akawekwa kwenye kisima cha Patmos na vitu kadha wa kadha. Hiyo ilimpelekea Yohana kuja kuitwa askofu ambaye amesimama na msimamo. Injili ni mateso, kwa sababu kitendo cha kuikosoa dunia dhidi ya uovu, wewe jua tu mamlaka iliyosimama hapa ni shetani mwenyewe. Niombe Mungu atusaidie kwamba tuweze kujua ya nini tumeitwa.
Hatujaitwa kutaniana walimwengu, ndio maana injili si mchezo. Mimi sihesabu injili kwa kwamba ni mchezo. Ninajua injili ni kufa. Najua injili ni kufa. Kwa hiyo wewe kama unafikiria injili ni fashion, kwamba ni kitu ambacho kitakufanya uonekane mbele za watu kwamba naona unahubiri, hiyo bado haijawa injili. Injili yenyewe kabisa inatisha. Ndio maana unamsikia Yona anaambiwa nenda Ninawi. Yona anafichama. Yona anakimbia anasema, mimi huko siendi kwa sababu kuna hatari sasa. Kuna hatari. Kwa hiyo nitaka tu nikueleze kwamba kazi yetu hapa ni kukabiliana na wahalifu wa aina yoyote ile. Haijalishi awe ndugu yako, mzazi wako, rafiki zako, yeyote yule ambaye unamwona kwamba ana namna ambayo lazima aambiwe hii dhambi unayofanya ina athari pale, hata kama awe ni rais, hata kama awe ni mbunge, hata kama awe ni nani, awe ni mwalimu wako, mwambie hili lina athari hapa na hapa na pale, kwa sababu maandiko kwenye Ezekieli anakuambia kwamba wewe ni mlinzi.
These don't itch. These are not much power.
Kwa hiyo sasa mtu akiingia hatharini wakati mlinzi yupo, mlinzi atadaiwa.
These don't itch.
Ndio maana watumishi tuna deni, kwa sababu mtu ukimwona anaingia kwenye hatari na unamwacha, wewe jua tu utadaiwa wewe pahali yake. Ndio maana tujiangalie tunavyozihubiri hizi injili, tuangalie tunavyowahubiri hawa watu wa Mungu, sababu haiwezekani mtu ana miaka 5, miaka 10 kanisani bado tu ni yule yule, na wewe anasema kwamba anakwenda mbinguni. Hebu usubutu kwanza kuangalia sifa ya waliokwenda mbinguni walikuweje. Angalia kina Enoke, angalia kina Elia, angalia watu ambao walikwenda mbinguni walikuweje. Sio wewe tu kisa nabii anakuja na kukoromea hapo ndani kwamba tunakwenda kwa rehema na kwa neema ya Mungu. Hata hatujajua neema yenyewe inaandikwa kwenye Petro kwamba yatukataza ubaya. Tiketi ya kwenda mbinguni sio una pesa ngapi. Tiketi ya kwenda mbinguni ni umepenyaje kwenye maisha na mazingira ya dhambi.
Up and down.
Ndio maana ni wasana wakati kama huu Mungu angetamani tugeuke, tukabadilike na kuziacha njia zetu mbaya.
Good leaf. I wish we had these windows.
Huu ni ushauri mdogo ambao nimeamua kutengeneza nikiwa kwenye maeneo haya.
It's not fair.
Popote nilipo natamani kuzungumza lolote, ili yamkini likikutokea lolote, kwa sababu wote tutakufa. Sasa imeandikiwa mwanadamu kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Kristo akusaidie ufanye hatua kwa ajili ya maisha yako. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.